Sasa ndugu yangu, leo ngoja nikufundishe jinsi ya kumimina zege bora na imara. Kuna vitu vingine vidogo vidogo ninapokuwa navifundisha, kuna watu wananiona kama nimekosa kazi, lakini hivi vitu ninavyoviona ni vidogo vidogo, kuna watu huwa vinakuwa vina msaada muhimu kwake. Na ndio maana nilishasema kwamba video ipate viewers isipate, lazima hata yule mmoja atakayekuwa ameangalia inakuwa inamsaidia yeye. Kwa hiyo sitoacha. Jinsi ya kumimina zege bora na imara. Mdau wangu wa Mjenzi wa Nyumba TZ. Kama kawaida ninavyokuambia siku zote, mimi nipo kwa ajili yako. Nisikilize kwa makini ili ujifunze jinsi zege bora linavyomiminwa. Fanya uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kuangalia video zangu kila ninapoposti. Nisikilize kwa makini ili ujifunze jinsi ya kumimina zege bora na imara. Kazi hii ya zege inatakiwa kufanyika kwa umakini wa hali ya juu. Formwork inatakiwa isafishwe na kupakwa oili kwa ajili ya kufanya uso wa zege kuwa laini na kurahisisha utoaji wa formwork itakapohitajika kufanya hivyo. Na hii ya kupaka maoili ni nzuri ile kwenye tunapokuwa tunatumia hizi mbao za kawaida, tofauti na pale tunapokuwa tunatumia marine board. Pia formwork inatakiwa kumwagiwa maji kabla ya kumimina zege. Kama ni nguzo au ukuta, zege linafaa lifike jirani na sehemu linapohitajika kwa kutumia aidha pipe au kiuti. Inahitajika umakini ili kutoharibu formwork kwa kuitikisa tikisa na kuweza kuihamisha. Hapo kwenye pipe au kiuti, kwa hapo Tanzania kwa saizi bado hatuna mitambo mingi kama hiyo, bado hatuna, bado tunaweza kuendelea kutumia ndoo kama kawaida, kwa sababu vitu vingine bado vimeshaingia hapa Tanzania, hivyo pipe kiuti zote zimeshaingia, lakini kwa kiasi kikubwa bado hazijasambaa sehemu nyingi, zipo kwa wachache wachache kwa makampuni makubwa. Ikiwa zege linamwagwa kwenye slab, inatakiwa umwage zege kutoka mbali kuelekea sehemu inapotoka zege, maana hairuhusiwi kuanza kumwaga zege tena ukawa unalikanyaga, yaani hairuhusiwi kumkanyaga zege lililotoka kumwaga kabla hajakauka. Kama utakuwa unamwaga kwa layer, basi zege linatakiwa limwagwe mpaka layer ya kwanza iishe, na kama kuna joint basi inatakiwa zege limwagwe hadi kwenye joint. Yaani hadi unafikisha unamwaga kwenye joint, lisishie njiani kabla ya kufika kwenye joint. Usimimine zege kwenye formwork ya ukuta au nguzo kwa kurusha tu na ndoo. Kuna wakati watu huwa wanarushia tu wanarushia tu, kwa hiyo huwa hiyo si nzuri, huwa inaleta shida gani? Unapokuwa unarusha na ndoo kunaifanya, unapokuwa unafanya hivyo utakuwa umeumiwa kutengeneza segregation, kwa sababu kokoto zitaruka mbali na mchanga, utaenda mbali na baadaye utasababisha masega ya nyuki. Hii kiufundi tumezoea kuita zege lenye meno meno. Yaani zege lenye meno meno ni kama ile unazoona kwenye hizi nguzo. Hili ndio zege lenye meno meno ambayo kitaalamu wanaita segregation. Ndio hivyo inavyokuwa. Sasa video inayofuata nitafundisha vizuri maana segregation. Hakikisha unabaki na mimi. Nitajifundisha vizuri vyanzo vyake vyote vinavyosababisha hizo segregation. Kosa moja tu likifanyika lazima tatizo kama hilo linatokea. Yaani kati ya makosa yote sita, lakini moja likifanyika lazima linatokea. Kwa hiyo ni yapi hayo makosa? Basi hakikisha unabaki na mimi kwenye video inayofuata. Ili uendelee kujifunza elimu ya ujenzi wa nyumba, hakikisha una subscribe account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Ninakukumbusha kwamba ninachora ramani za nyumba aina zote. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata ramani ya nyumba uipendayo, na utapata bajeti yote ya nyumba yako na kutumia kwa njia ya WhatsApp au email. Inakufikia popote ulipo duniani. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote, tunapiga plasta, tunafunga gypsum board, tunaskimu hadi kupaka rangi, pia tunajenga marumaru. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi na upate ushauri bure kabisa kuhusu ramani na ujenzi. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare akaunti hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.